Kwa niaba ya chama chetu tuseme mambo kadhaa. Wote tumeona kilichotokea ndani ya mahakama, na mwenyekiti wetu amethibitisha kwa umahiri wake kwamba hakuna kesi hapa. Waliofungua kesi ni serikali, waliosema Lissu ana kesi ya uhaini ni serikali. Wao ndio walitakiwa kuja na mashahidi kuthibitisha kwamba kuna kesi ya uhaini. Sasa wanakimbia kesi yao, lakini wakati huo huo wanapokimbia kesi wanataka kuendelea kumshikilia mwenyekiti ili Rais Samia ambaye serikali yake imekuwa ya uoga apate ahueni ya kisiasa. Ndio maana tunasema this is a political case. Wanatumia court processes, wanatumia mahakama kuogopa kufanya sheria na kutumia mahakama kujificha wasipambane kisiasa. Na hii kesi inachotusaidia ni kuonesha mahakama ya wananchi, mahakama ya umma ambayo ndio supreme kwa nchi hii, kwamba nchi hii ina matatizo makubwa na inahitaji utatuzi wa matatizo hayo kwa haraka sana. Ndio hii kesi inachotusaidia. Watanzania popote mlipo, mmeona kwamba nchi hii tuna tatizo kubwa kuanzia kwenye mahakama, kwenye serikali na kwenye bunge. Mnapaswa kuchukua hatua. Huu sio wakati wa kulialia. Watanzania popote mlipo, mchukue hatua. Hatuwezi kuendelea hivi tena, kwa sababu watu wataumia kwa muda mrefu sana. Inakuwaje watu waliokuwa na kesi sasa, hii mahakama ambayo ina inherent powers leo inageuka kuwa mahakama ya waendesha mashtaka wa serikali? Watafanya wanachotaka na kila wanachotaka kitakuwa granted. Wanajificha tu kwenye kona. Mmefungua kesi ya uhaini. Hii ni kesi kubwa ambayo mtu ananyongwa mpaka kufa. Leo ni siku ya 97 mwenyekiti wetu yuko ndani kwa kesi ambayo wao ndio walioifungua, wao ndio wanapaswa kuwa na ushahidi. Sasa maana yake wanachofanya hapa ni nini kwa wale wasioelewa? Kwamba hii kesi iwe stuck hapa, twende mahakama kuu na kesi mpya wanayosema wamefungua, tukaagi ukule kwamba mashahidi wafichwe au wasifichwe. Kwa hiyo ile kesi ya mahakama kuu ichukue zaidi labda ya miezi mingine mitatu. Tunasumbuana kwamba mashahidi wafichwe au wasifichwe, waweke technicalities. Wakishamaliza kule turudi tena kuja kufuata komito hapa. Kwa hiyo hii kesi nataka waifiche hapa, twende kwenye kesi mpya waliofungua. Hii yote ni janja janja ya watu kutaka kukimbia mambo walioyafanya. Sasa bahati nzuri sana mwenyekiti wetu amezungumza hapa, ni mahakama iko kizimbani kwa umma. Hata ile imani ndogo umma uliokuwa nayo inazidi kuwa eroded na hii kesi, na mataifa mengine yanaona hatuishi peke yetu duniani hapa. Dunia inaona, watu wengine reasonable huko duniani wanaona kwamba Samia Suluhu Hassan anaogopa kushindana na Tundu Lissu na chama anachokiongoza Tundu Lissu. Anataka kutumia msajili, anataka kutumia mahakama, anataka kutumia DPP, anatumia polisi, anatumia kila chombo alichonacho kudhibiti viongozi wetu. Ndio maana watu wetu wanatekwa, ndio maana watu wetu wanaumizwa. Hii yote ni watu waoga ambao wameshindwa siasa. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, tulipaswa tuliseme na liende kwa umma kwamba hatukubaliani na jinsi mwenendo unavyoendeshwa, kudelay haki kutendeka. Kuzuia haki, kuchelewesha haki ni kupoteza haki. Kwa hiyo hata ikija kutokea Lissu amepewa haki kule ndani amekaa siku 97 na zingine wanaongeza, atarudi hapa na siku 100 na kadhaa. Kule ndani sio hotelini. Hata wakija kumwachia hawawezi kurudisha siku zake 100 na kitu au 200 ambazo watakuwa wamempotezea wakiwa wamemshikilia. Ikumbukwe kwamba hii sio kesi peke yake. Chini ya utawala huu mwenyekiti Mbowe alikaa ndani miezi 8. Mwenyekiti wa chama hicho hicho miezi 8 kwa kesi ya uongo. Na sasa mwenyekiti wetu kwa miezi 4. Hii ni hofu ya kuogopa no reforms, no election. Na sisi hatukati tamaa. Na huko mbele tutatoa mwelekeo mgumu zaidi kwenye no reforms, no election. Haijafika mwisho. No reforms, no election. Tutatoa mwelekeo mgumu zaidi na tunajua wananchi wataunga mkono siku zijazo za hivi karibuni. Jambo la mwisho, Wanachadema na viongozi wetu wote tunawashukuru. Wapo akina Sugu wametoka kule mikoani, viongozi wa mikoa Singida tumewaona, Kagera tumewaona,
Na wengine wa Singida wamezuiliwa nje, wako nje, tawasalimia.
na wengine wa Singida wamezuiliwa nje. Mwenyekiti wetu akina mikoa karibia yote nimewaona hapa, wako hapa, tunawashukuru sana. Dodoma mwenyekiti Manyanya nimemwona, watu wa Mbeya tumewaona, Baba Boni kutoka kila sehemu tu wamekuja, wako hapa, tunawashukuru sana. Muendelee kuwa resilient, tutashinda hii, tutashinda, tutashinda kwa sababu tuko kwenye haki na tunajiamini. Wanaopambana na sisi ni waoga, hawatumudu, hawana hoja, wameshindwa kuongoza nchi, na ndiyo sababu ya kufanya haya wanayoyafanya. Kesho tukutane Mahakama Kuu, mapambano yanaendelea. People's power! No reforms, no election. Asanteni sana na Mungu awabariki.